Alexander TV for professional update.
Kuoa sana au kuwa na wanawake wengi sio kuwa na mafanikio.
Yeah. Au sio? Yeah.
Anagharamia nini? Wanavaa nini cha ajabu tofauti na vikama bro? Nisikudanganye kwa ndani.
Au sio?
Kwa sababu ule tayari ameshafeli, ule sio hapa, ndio maana unakuta anatufanya tumasherehe tumichiriko kiingilio 5,000. Ule ni hapa hapa tu, ule haendi popote. Ule hata akimnani umwekezee laki milioni 5 kafanye kolabo, akiwa town nasikia mtoto ameumwa. Hiyo timu yenu nzima mmekaa vikao. Huyu KYZZOBOY mpaka aje kutupigia magoti kama Follow alivyotupigia magoti. Mimi sio Follow, is not me, sio Follow, mimi ni KYZZOBOY. Naonga mademu mpaka unakuta wanakuja kulialia hapa kwenye mamedia ovyo kina chocolate. Wewe hobia wangu. Wanaongwa wale.
Au sio?
Wanalia ovyo wale.
Bana ni aje, ni vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambe for jina leo kwenye screen za Alexander TV Online nimekusogezea Mr. KYZZOBOY Obio David Kizo, au sio bana, kijana mwenye ti yake mjini, au sio bana? Amepiga ngoma yeye pamoja na Saida Karoli, sasa hivi ni namba 100 on trending Tanzania, au sio bana? Kwanza hongera ndugu yangu,
Ongea sana mzee.
au sio?
Yeah.
Unajisikiaje baada ya ngoma yako kwenda viral kama vile?
Ah bro, ni kumshukuru Mungu ya kwa sababu wanafiki walikuwa ni wengi sana na wenye walikuwa wanaitakia mema walikuja hapa wakaongea ongea, lakini Mungu kawapatisha aibu ya mwisho siku kazi imeenda. Tuseme kwa Tanzania, katika wasanii waliowahi kuingia on trending, sasa hivi mimi ndo msanii wa pili wa Kibembe kuingia on trending Tanzania.
Okay. Kwanza alikuwa nani?
Alikuwa ni founder yatokea kambi ya Nyarugusu ilivyoanza, na palipo Mbembe wote tuseme ni founder.
Okay. Yeah.
Lakini Mungu ni wa ajabu mwaka huu. Ina maana mwaka jana founder, hata mwaka huu founder alikuwepo, lakini sasa hivi hatupo tena na founder, ni ya shikoni huko.
Yeah. Yeah.
Ina mwaka huu tena, mwaka huu KYZZOBOY nimeingia pale.
Au sio?
Ina maana katika kazi 100 za hapa Tanzania, tena kipindi kigumu cha mwisho wa mwaka huu, kazi zinatoka kila siku.
Yeah.
Wakina Vanny Boy wanaachia EP, wakina Mbosso wanaachia kazi, wakina Mario wanaachia mavideo manini, wakina Alikiba, lakini unakuja wewe umeingia
Yeah. Yeah. Kina Chino Kidi. Naingia on trending.
unaingia on trending. Ujue ni kazi ya kumshukuru Mungu, sio poa mzee.
So poa.
Yeah.
Au sio?
Ujue ndo unakuja hapo unaniwekea mimi mdomo, unakuja kuongea upuuzi hapa mzee, takuchoma kisu. Mimi nakwambia. Yeah.
Utamchoma kisu.
Ah, sasa unakuja kuongea upuuzi, watu tunaingia kwenye mountain, kwenye makazi makubwa. Oh, bado unawaza kambini hapa.
Eh.
Mi service not a beast. I don't think here bro. Mi sifikiri hapa.
Yeah.
Ah, no. Mi sifikiri hapa, mi nafikiri mambele huko brother.
Au sio?
Ndio maana sasa hivi umeganda lakini unakaa unaongea ovyo.
Eh.
Yeah.
Naona Kiingereza kimekaa sasa hivi.
Na no bro, mi nimeenda shule cha kwanza.
Okay.
Kabla sijaingia kwenye music, so shule tu ya Kiingereza.
Umeenda shule.
Ya kwenye mambo mengine tofauti tofauti. Na ndio maana hata kwenye music nimepata umaarufu kwa muda mchache.
Kwa sababu akili ipo.
Kuna shule imechangia na yenyewe.
Au sio?
Ndani ya mwaka huu ndo unaeneza miaka miwili.
Au sio? Hatujasalimia bwana, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Yeah.
Isha vipi?
Ah, kumshukuru Mungu tu, kupambana pambana brother.
Au sio?
Yeah.
Naona KYZZOBOY mdogo mdogo mafanikio yanaanza kuja.
Ah, sio mafanikio brother. Mafanikio, utajiri. Ah, si unaongea mafanikio, utajiri.
Utajiri unakuja.
Mafanikio tulikuwa nayo, shida utajiri tu. Sasa utajiri, umetoka kuanza elfu elfu umeingia kwenye malaki.
Au sio? Utajiri. Eh.
Sasa tuko kwenye malaki tunaanza waza mamilioni mzee.
Au sio?
Hey.
Kwa hiyo kidogo kidogo Mungu ana bless.
Ah, sio Mungu ana bless. Mungu anaweka mzee.
Asha bless. Anaweka.
Anaweka pale penye napojituma kidogo.
Au sio?
Yeah.
Unapoonyesha bidii na anakuongezea kidogo.
Yeah, hiyo ni kweli kabisa, upo sahihi.
Au sio bana?
Yeah.
Ya KYZZOBOY tunaenda kufunga mwaka, au sio bana? Ni kitu gani umetuandalia kama shabiki na watazamaji na wapenzi wa muziki mizuri kufunga mwaka hapa?
Ah, mimi naweza nikasema tu mashabiki, mimi kama KYZZOBOY nilianza mwaka kwa kishindo na nimefunga kibabe.
Okay.
Nafikiri upinzani sina. Huwezi kuja kuniambia KYZZOBOY nilifunga mwaka kizembe. No, it's not a B. Nimemaliza kazi pale.
Yeah.
Uone YouTube na kazi na mimi na wiki tatu.
Yeah.
Ina viewers 120,000.
Okay.
Ndani ya wiki tatu, msanii gani wa Kibembe alishawahi kufikisha kazi kama hiyo?
Okay.
Tofauti na Founder. Una kuna vitu vingine tutavunja rekodi, wewe subiri.
Yeah.
Kuna marekodi yenye nitayavunja yenye wasanii wengine watu hawai kuja kuivunja.
Okay.
Yeah, ina kazi pale ile tumefunga nao kazi. Afikiri Sina tena nyingine kazi ya kufunga nao mwaka. Ndafunga tu mwaka na kwenda kuwanyang'anya hayo matunzo ni ya kwangu.
Au sio?
Nije naye hapa kwa Alexander niwatambie. Sina, nitafunga tu mwaka tena nyingine.
Yeah.
Ni muda wangu tu wa mimi kupongezwa kwa kazi nilizozifanya.
Chukua tunzo nini vikusanye kusanye.
Nitavikusanya kama vyangu.
Okay?
Yeah, wewe hata useme usiposema tuzo ni za kwangu tu.
Au sio?
Yeah.
After Saida, who is next?
After Saida.
Yeah.
Kwa nao nafikiri mashabiki wamemwona Saida nimewaletea.
Okay.
Yeah, nafikiri sasa hivi wasanii wengine wanaweza wakapita nyayo zangu.
Okay.
Yeah. Na after Saida tutaangalia mengine.
Okay.
Lakini nafikiri kupiga tobo Buja.
Nafikiria Buja sasa hivi.
Yeah, kuna msanii bado mambo hayajawa fresh, lakini na hela bado sijakuwa nayo, bado nakusanya kusanya.
Yeah.
Kuna msanii anaitwa D1.
Okay.
Unalimba mimi sitaki tatizo na mapenzi.
We.
You know, ule jamaa nafikiri soon ya mambo akikaa fresh naweza nikafanya naye collaboration.
Yeah. Au sio? Unamuelewa sana.
Yeah, yeye ndio chipukizi wa mwaka huu wa Burundi.
Okay.
Yeah, nafikiri kwa jinsi alivyokuwa chipukizi na ndo watu wanamfuatilia sasa hivi. Yeah, unajua akikutana na damu changa ya Obio, unajua lazima tufanye kitu kikubwa. Lazima msumari uende. Kutokana na mimi mwenyewe sio hapa kwenye mambo ya kipuzi kama hayo ya muziki kuiti.
Aha.
So mimi nikifanya collab lazima collab iende mzee.
Au sio?
Yeah, mimi ni wa moto mzee.
Au sio?
Yeah.
Kwa mnakutana watu wawili wa moto, kwa mkichanga hivi inakuwa fire.
Ni hatari bro.
Au sio?
Kwa sababu mimi huwa si mdogo kwenye mambo ya kutengeneza hiti. So mimi naweza nikakutengenezea hiti mzee mpaka mwenyewe ukasema da.
Au sio?
Yeah, kwa sababu
Yeah. Tunaelewa sasa hivi Obio kidogo kwenye upande wa muziki ana mafanikio fulani sasa hivi amejipata. Au vipi? Tutarajie lini Obio kumuona na shemu lake, shemeji la dunia?
Yeah, unajua ndio Obio ya single now. Ya mimi ni single si.
Okay, single boy, single sugu.
Yeah, mimi ni single lakini tu cha msingi unajua nini brother?
Yeah.
Kupata mwanamke wa ndoto zako hahitaji kukurupuka. Na mimi KYZZOBOY sio eti ndo naweza kawa eti ndo kawa sugusugu nani eti ni mkubwa kivile sana eti nikawa eti nimekosa soko, is not a no. Cha msingi tu Mungu nitampata mwanamke wa ndoto zangu, ila tu cha msingi nijitume.
Okay.
Jitume kwa sababu unaweza kaja ukaoa mwanamke wako hadi hatua uliyokuwa nayo, kazi zako zinaenda.
Okay.
Unafika kwenye hatua kubwa, unafika hatua mount training, sasa hivi riski unaipata kidogo.
Yeah.
Unaweza ukaoa hapo ukaona mambo yote yamerudi mzee.
Amerudi au vipi?
Yeah, kuna wanawake wengine unaitegemeana na viuno. Una wanawake wengine unaweza ukachukua mzee kila kitu chako ukaona kinaenda 0 0 1, na kuna mwingine akakuongezea, lakini cha msingi tu tulizana, tafuta riski.
Yeah. Okay.
Kuna waliochukua wana nini sasa hivi?
Okay. Sema wana mafanikio.
Kuna wana mafanikio gani?
Au sio?
Mafanikio gani?
Wapo wengi wanawake zaidi ya wawili na wana mafanikio.
Nani? Hakuna bro, hakuna star hapa kambini au msanii hapa kambini ana mke na ameendelea.
Au sio?
Hakuna, hakuna.
Wapo ndugu yangu.
Yupi?
Akina Nyago Man Bebero.
Ana mafanikio gani? Ana njaa, alishindwa kunilipa 200,000.
Okay.
Kisa 200,000 inafika tu ananitukana ovyo kwenye mitandao hapo. Kisa 200,000 tu ya kunilipa kwenye media, ameongea vingi sana hapo.
Kwa hiyo issue ilikuwa na 200,000. Ilikuwaje mpaka ikafikia hatua kuwa mpaka kisa 200,000 mpaka
Ana njaa. Ula ana mafanikio yoyote nikwambie.
Yeah.
Kuoa sana au kuwa na wanawake wengi sio kuwa na mafanikio.
Yeah. Yeah. Au sio? Yeah, tunataka kujua hapo issue ya 200,000 imekuwaje hapo mpaka anakuongelea kwenye media, issue ya 200,000 tu tunataka kujua.
Unaona? Ule ana njaa, unaona?
Yeah.
Ana njaa, huwezi kuja kusema eti ana wake ndio eti ndio maisha mazuri. It's not a big bro.
Okay.
Mimi sio kama ule bwana. Unaona? Kuna wanaume wapo hivi. Kuna wanaume wapo kama wanawake.
Okay.
Pale anapokutana na mwanamke lazima amzalishe. Na kuna mwanamke pale anapokutana na mwanaume lazima amzalie.
Okay.
Mimi sio mbwa brother, kila mtu nikutane naye nimtoe mtoto.
Okay.
Yeah, kila mtu nikutane naye nimtoe mtoto.
Mtoto.
Nimtoe mtoto. Mimi sio hivyo.
Okay.
Unaona?
Akumbuka wale amewaoa pesa kabisa cash.
Sio kuoa hiyo sio eti pesa cash brother, unaoa gani brother, una nini? Mbona unashindwa kuendelea? Amefanya muziki miaka mingapi bro? You know be amefanya muziki karibuni miaka mitano mingapi hapa Checheni. Ushe kusikia anapiga hatua.
Okay.
Baadaye anasema yeye ni wa hapa hapa, ndio ni wa hapa hapa ndio. Kutokana na majukumu ni mengi. Umeoa kabla mafanikio, na pala hajaoa hataoa tu.
Pale hajaoa.
Anahitaji kuwa star. Cha msingi tu bado maisha magumu, ule bado ni maskini.
Au sio?
Mimi nakwambia cha msingi atulizane, aache kuongea. Ni maskini wa kutupwa.
Okay. Lakini kumbuka ana gharama ambayo ana watu ambao wanamtegemea akiwemo wake zake pia na mama yake pia wanamtegemea.
Watu gani?
Sasa nakwambia bado mtoto wa mama, unategemea maziwa ya mama.
Nani? Nisikudanganye nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Kuchukua mwanamke sio gharama yote hapa kambini.
Okay. Okay.
Kuchukua mwanamke hapa kambini sio gharama, na wake zetu wenye watulii. Ona.
Awatulie.
So nachukuaje mwanamke gani mwenye atulii hapa katika wake zake wote?
Ah, ametulia wale mzee.
Tuache tusongelee maisha ya watu wengine, ila cha msingi niwaambie kitu kimoja.
Yeah.
Kuoa sana sio eti ndio kuwa na hela.
Lakini tunaangalia gharama anazogharamikia.
Anagharamia nini? Wanavaa nini cha ajabu tofauti na vikama bro? Nisikudanganye kwa ndani.
Au sio?
Unanunulia tu simu tu 150,000, 150,000 nini? Ni nini hawa mashabiki unawadanganya danganya hawa Marekani? Brand au cha msingi nikwambie kimoja, yeye cha msingi atulizane, yeye amesha fail life.
Ameshafeli.
Amesha fail life, asingizi kunishawishi upuuzi wake aliufanya, amesha wrong way. Mimi na michama. Amekuja hapa kuongea kazi ya mimi na Saida. Sitopata viewers chochote, zile ni viewers za Tanzania, hazina hela, hazina nini. Mwambie hivi. Viewers 120,000 haipo sawa na viewers 20,000 ya watu wa Marekani walioitizama.
Okay.
Ina maana ile akaunti yangu mimi mashabiki zangu wako wapi?
Okay.
Cha msingi ni kuambia kitu kimoja, ula amesha feli.
Ameshafeli tayari.
Ameganda pale iko kwenye, ameganda kama sufuria hapa. Yeye ni nyarugusu tu.
Naruguso.
Na nyie muendelee kumpa zile content endelee kusikika tu.
Okay.
Lakini cha msingi ula amesha feli. Ukiwa ni shabiki wa Nyago Man, wewe una akili fupi za kesho yake tu.
Okay.
Una akili za leo leo. Kwa sababu ule tayari amesha feli, ule sio hapa, ndio maana unakuta anatufanya tumasherehe tumichiriko kiingilio 5,000.
Michiriko.
Anafaa michiriko yake. Ule ni hapa hapa tu, ule haendi popote. Ule hata akimnani umwekezee laki milioni 5 kafanye kolabo akiwa town nasikia mtoto ameumwa.
Yeah. Ameumwa.
Ule bado majukumu ni mengi, ule bado ni maskini, anatakiwa ajitafute.
Au sio? Kwanza turudi nyuma hapa kwenye 200,000, issue ya 200,000. Ameshindwaje kulipa 200,000? Na ilikuwa kwa mkataba gani mpaka akashindwa kulipa 200,000?
Mimi cha kwanza mimi na brand, Mimi na jina.
Okay. Yeah. Okay.
Huwezi kuja hapa kwenye media kuongea ati mimi nani KYZZOBOY anajua na wasanii wangu mimi jina. Msanii wako nani? Yupi msanii wako unaweza kumlinganisha na mimi wako? Wewe mwenyewe hapo umeishindwa.
Amekushindwa wewe.
Hiyo timu yenu nzima mmekaa vikao. Huyu KYZZOBOY mpaka aje kutupigia magoti kama Folo alivyotupigia magoti. Katuomba makolabo. Si mmekaa miaka yote mmekaa vikao. Kikao chenu kimeishia wapi?
Kwa hiyo alikuwa anakuikalia vikao.
Wamekaa vikao KYZZOBOY mwaka huu kama gisi Folo tulivyomfanya. Kaja katupigia magoti, tumefanya naye makolabo. Mimi sio Folo bro.
Kwa hiyo Follow nali aliwafuata akapiga magoti.
Sikaomba makolabo kama mwenye ana akili sawa. Mimi sio Folo, is not me, sio Folo.
Au sio?
Mimi ni KYZZOBOY. Nyama hii mzee.
Your kids.
Nyamera mzee. We hata kujikusanya wako hii kiliwi nzima.
Yeah.
Hawana muda wa kunizima mzee. Mimi nilikuja kwenye game ya muziki kuja kuwasambua wale. Zile kundi zao zote. Na ndio maana sasa hivi kila mtu anajipresent anafanya muziki wewe mwenyewe.
Okay. Kwa amejituma kutokana na ulivyo kusema, kwa sababu nanukuu maneno yako ya nyuma kuwa antasababisha wasanii ambao wanafanya kazi kwenye lebo kila mtu ajitegemee.
Sio lebo, mabendi yao yale.
Kwa zile bendi.
Zile ni bendi, unajua lebo.
Okay?
Amekuja hapa kajitapa eti mimi ndo na akaunti zao. Ina maana zile ni bendi.
Ni bendi zile.
Msanii hakuna mkataba.
Okay.
Zile ni bendi wamejikusanya. Wao wanadanganya mashabiki wa kibembe. Wanawalemaza akili mashabiki wapumbavu. Zile ni bendi na mimi nimesema itafika hatua zile bendi zitakwisha zote.
Au sio?
Na huyo dogozu wake anaona bana, huyu dogozu ndo jicho langu la tatu nalotegemea.
Yeah.
Na yeye atakwisha kwenye game kutokana na nini? Itafika hatua watu watamchoka kutokana na watu wengine wanafanya vizuri.
Okay.
Yeye endelee kumlemaza akili.
Kwa namlemaza.
Sasa wewe unamlemaza akili.
Kwa level ule demu anatakiwa atafutie collaboration, atafutie watu tofauti tofauti ili wafike mbali. Kikule demu bado analea kina Bobu.
Okay.
Bado anataka afanye collab na Bobu, Bobu atamfikisha wapi? Ye mwenyewe tu ule ameshafeli maisha.
Okay.
Ye meneja wao mwenyewe kaisha wrong way ya sanaa.
Yeah. Au sio? Au sio?
Baadaye anataka afuge wale wengine wa wrong way.
Okay. Yeah.
Yeah.
Na tulifanikiwa kupiga mastori na Mr. Mbuzi la Kibembe jana. Aliweza kutuambia kuwa alikufuata muweze kufanya ushirikiano kuhusiana na show ambayo anaiandaa Nyaru Vibe, lakini uliweza kumpindisha pindisha. Tunataka kujua ilikuwaje mpaka ukakataa ushirikiano Mr. Nyagoman Bebero.
Mimi siwezi nikashirikiana naye.
Kwa nini?
Mimi siwezi nikashirikiana naye kama kuna hela. Mimi sikuja kwenye game ya muziki kufanya vitu vya bure bure mzee.
Okay.
Sikuja kufanya vitu vya bure bure. We kama waliisha yale maisha ya twende, kama kuna mchiriko twende. Oya, nende kule mzee. Oni kama unakuja kuniita mimi niende kwenye sherehe yako.
Yeah.
Umeandaa tamasha watu wanalipia.
Yeah.
Unataka mimi niende bure?
Okay. Kwa alikuwa amekuapproach uende bure pale.
Niende bure sawa. Mi brand bro.
Yeah.
Lazima nivae.
Okay.
Lazima nionekane bro.
Okay.
Lazima nipendeze bro na mashabiki. Lazima ni nategemewa. Yeye anasema anategemewa, watu wengine tunategemewa ila hatutaki vitu vya kujisifu mzee.
Okay.
Kufika kule kwenye sherehe naweza nikaumwa mzee. Sasa wewe unataka niende kichwa kichwa.
Okay. Yeah.
Kichwa mimi siko hivyo, mimi sina nyota ya punda mzee.
Popote unaenda.
Mimi siko hivyo. Huwezi ukanifanya yeye halo bio. Niko na wewe kwenye simu kwa sasa niko Burundi, oya pitia huku mzee tufanye kazi. Eti nitakulipa nyuma, wewe nilipe nyuma, nika kichwa mfukoni tuende kufanya kazi.
Akulipe nyuma.
Ndio vitu vyake uni. Mongo mkubwa ule.
Kwa akulipaje nyuma? Tueleweshe vizuri, akulipaje nyuma?
Nifanye kwanza kazi baadaye aje kunilipa nyuma.
Ah, ikafikia tena kulipa nyuma.
Hamna.
Au sio?
Wewe uje kunilipa mimi, mimi ni mwanamke mimi mpuuzi. Kitaka acha. Nimwambie acha, na nimeacha. Walikuja nyuma yako kina Diki nimekula nao mkataba.
Au sio?
Si nitakuwepo kwa Diki.
Kwa nini utakuwepo?
Bro, mi brandi, mi kama kuleta hela mwingine watanitafuta.
Okay.
Mi dhahabu sasa hivi. Wewe kiringa, wengine wananifuata. Ni kama mademu mzee.
Yeah.
Kiringa na mimi nachukua mwingine.
Au sio? Kwa sasa hivi brand ipo, hela zipo, ko huna shida ndogo ndogo.
Ah, sasa. So huyo utanibebesha nini? Wewe sio kuniona KYZZOBOY kwenye mambo ya kipuzi puzi. Wanakuja hapa mimi. Wanakuja. Mimi huwezi kuniona kwenye mambo ya kipuzi au nalialia vitu vya kipuzi.
Okay.
Nitalia ngoma yangu ameshusha fresh.
Okay.
Kwenye mambo eti mtu fulani kunishirikiana na mimi, mimi sio mtu wa kulialia hivyo.
Au sio?
Hey.
Ya tumalizie na kauli ya mwisho ya Mr. Mbuzi la Mambuzi, Mr.
Yeah.
Nyagoman Bebero. Aliweza kumind sana kwenye exclusive fulani ile kumwongelea kuwa hana hela kabisa. Alimind sana kusema kuwa wewe bado mtoto wa mama, unakula kwa mama, hata kiatu pia mama anakugharamia, lakini unakuja kumwambia yeye ambaye ana vichwa kadhaa vinamtegemea kuwa hana hela. Kile kitu alimind sana. Labda ilikuwaje mpaka hiyo moment itokee kuwa kumwambia Mr. Nyagoman hana hela, anahangaika, hana hela za kukulipa, mambo mengi, ilikuwaje?
Oni unavyoviongea tayari hivyo vinazirisha ni maskini.
Au sio?
Oni unavyoviongea tayari ni maskini. Ina maana pesa yake yote inaisha, hata akipata 10,000 inaenda kwenye huduma.
Okay. Anakuambia wewe tu, wewe kama wewe hujafikia hata gharama ya shani.
Sio gharama ya Shani. Shani ana nini? Huwezi kuja kulinganisha mimi na wake zako mzee.
Okay.
Umekosea sana. Huwezi kulinganisha mimi na nani?
Alitaka kumaanisha nini? Anakulinganishaje na wake zake?
Nani?
Nyagoman Bebero.
Gharama nini?
Yaani anakulinganisha na gharama za wake zake.
Dogo. Mimi sikudanganyi mdogo wangu, mimi namiliki wanawake wazuri tofauti na hivyo. Na naonga tofauti na gharama yake, anawalishwa wake wake wiki.
Okay.
Naonga mademu mpaka unakuta wanakuja kulialia hapa kwenye mamedia ovyo kina chocolate. Wewe hobia wangu. Wanaongwa wale.
Au sio?
Wanalia ovyo wale. Na waonga hela nzuri wale mpaka wanakuja kulialia vimama vizima vile. Akisha wewe mbeti waanganywa na wake zangu.
Mama vizima, au sio?
Huyo kuniaisha huyo kuniaisha na wake zangu.
Mishangazi.
Wanakula kamchungu siku na mchana kisha ngombe mimi ninganishe nao dogo. Vitu vingine tu tunaviacha, ule ni binamu yangu.
Okay.
Nyagomeni atabaki kuwa ni binamu yangu na hache kuwa ananing'ania na watu wa kipumbavu, watu wenye wana wakina Bobu.
Okay. Okay.
Wenye umewanyonya akili, umewaweka kwenye sufuria yenye imefunikwa.
Okay.
Wakina Dogo Zuu. Odi shida unajua ni kitu kimoja.
Yeah.
Mimi natakiwa nianzishe mwaka kesho lebo.
Okay.
Ni ili niwapatie somo.
Okay.
Shida tu bado kuna vitu fulani havijakaa.
Yeah.
Unajua shida uwekezaji.
Uwekezaji.
Ukipata vizuri nitawaonyesha somo.
Okay.
So akina nionyeshe maana ya lebo. Lebo yangu mimi itakuwa ya kunyonya mtu. Mtu utajisikia uhuru.
Unajisikia huru unafanya.
Ujisikie uhuru unafanya kazi kama wewe.
Yes.
Davido ana wasanii wa kike.
Okay.
Ushie kusikia Davido yuko ambatana na msanii wa kike Nigeria?
Okay. Hamna.
Ushaona?
Hapana. Yeah.
Davido ana wasanii wa kiume. Mwaka huu Davido ana collab na Mayokani.
Okay.
Ana mwaka jana na collaboration na Mayokani hata kwenye albamu yake. Ushaona Davido na Mayokani?
Hamna.
Tulizana sasa. Amwambia atulize.
Au sio?
Watu zile ndo lebo.
Yeah. Alafu anakuambia kuwa wewe hata brand ya Dogo Zuu hujafikia, yani size yake wewe Mr.
Nani? Nani?
KYZZOBOY Obio.
Kwa hatua gani? Nimwambie kitu kimoja, kuanzia akaunti zake za YouTube ndo zinamweka hapo sana.
Okay.
Atakutwa YouTube, atakutwa Instagram, atakutwa muda si mrefu.
Okay.
Jina mtaani ninalo.
Okay.
Hiyo kusema eti mziki wangu kwake mtu wa kwanza kuimba nyimbo zangu ni yeye kwao, na hadi kwenye usingizi anaimbaga.
Au sio?
Utamsikia tu hapo. Na bado anabaki aimbie watoto zake nyimbo bane bana mole bongo molole boshikana molole ni zenu na otamene.
Yeah. Au sio?
Hiyo nyimbo ataimbia watoto wake.
Okay.
Nisikudanganye.
Yeah.
Baadaye ataibani ataifanyia remix. Bane bana mole bongo molole boshikana molole ni zenu na otamene. Unajua sio kutafuta tu. Punguze uzinzi vijana.
Ah?
Punguze zinaa.
Kwa mzinzi yule mshikaji.
Mzinzi mkubwa ule.
Kwa yule ni mzinzi.
Mzizi.
Mzizi mzinzi.
Anajua mwenyewe. Maskini mkubwa ule.
Ah.
Ule hata ongee nini, ule ni maskini tu.
Au sio?
Yeye hata ende wapi ni maskini.
Yeah. Okay.
Hata aende wapi yeye maskini tu, hawezi akashindana na KYZZOBOY. Sasa mimi napetiwa mzee.
Unapitiwa, unapewa vya uvunguni. Ah, KYZZOBOY mbona unazidi kunawili.
Nakumbuka siku moja nienda kule nikakutana na wale wasanii wa Kongo akina Belami.
Yeah.
Wale kutuambia hivi, madogo nyinyi mna umri wenu bado mdogo sana.
Yeah.
Akina Belami, akina Sadi Baba. Madogo nyinyi mna umri mdogo sana, lakini unajua shida nini?
Yeah.
Mnawekeza sana kwenye mikojo.
Kwenye?
Mikojo. Ina maana nyinyi msingekuwa mmewekeza kwenye mikojo.
Labda mikojo ndo nini? Weka wazi ndugu yangu.
Vitu vingine sio vya kuongea public.
Yeah.
One, ina maana nyinyi msingekuwa mmewekeza huko, mngekuwa kwenye level kubwa sana.
Yeah. Okay.
Ndio maana ukutaka kuna wasanii wanavuma, anafika hatua majukumu yanakuwa mengi, anakuwa ni mtu, mashabiki na wenyewe wanataka msanii ajitume, afike hatua aanze kuwapatia vitu vipya vipya.
Yeah. Au sio?
Hivi zile views wazipate sasa. Zile viewers wazipate zile.
Yeah. Au sio?
Ni views za Tanzania. KYZZOBOY alijulikana Tanzania wapi?
Okay.
Views za Tanzania. Dogo tulia dogo. Utatoka moto kwenye kwapo kuhusu ile kazi.
Au sio?
Ona. Walio kuniambia hivyo, kaniambia wasanii level yenu umri wenu bado mdogo.
Yeah.
Kuna mamama huko. Kuna watoto wazuri huko mambele huko. Wanapanga baada ya miaka mingapi watakuja Afrika.
Okay.
Wasanii tulikuwa na mabrandi, umri wetu bado mdogo. Tungepata hata wanawake kutoka mambele wana maakaunti hata benki dola 50,000.
Yeah.
Wasingomaza mabwana zao wamefariki.
Yeah.
Lakini wasanii tumeenda, shida upwiru umetusumbua, tunajikosesha wenyewe.
Au sio? Au sio?
Huyo mwingine ni jamaa yake waliokuwa wanashindana naye follow.
Yeah.
Na yeye sasa hivi mtandaoni ni yeye na K tu. Anaivana na K yake. Oh, mke wangu. Atarudi. Mke na yeye hivyo hivyo. Tulia dogo.
Nikafikiri K moja viewers kumbe
Tulia dogo, bado wewe umri wako 22, una vingi utavifanya kesho.
Okay.
Wanawake wa kwenye vumbi wasikubebe muda.
Au sio?
Kama umeoa mwanamke aeleweki, peleka kwao, zalia azalie kwao, gomboa mtoto wako.
Au sio?
Tafuta maisha.
Nakubali sana.
Ndio ushauri wangu kwa dogo Folo.
Au sio? Aache kulialia.
Aache kulialia dogo.
Okay.
Tafuta hela, tafuta maisha. Tunakufa nini kama single? Nakufa nini? Tafuta hela, kula vizuri. Tapata mwanamke mzuri atakuja tu.
Au sio?
Mwenye akili atakufikisha ndoto zako.
Yeah.
Unasema na wake na wake, mwanamke gani ana uwezo wa kukufikisha? Ashe kukupa mwanamke gani anakufanya ufanikiwe mpaka sasa hivi? Anashindwa kukupatia mbinu za maisha. Unasema na wake.
Au sio?
Na wake au na watu wanaokulemaza akili ndani.
Okay.
Anakuletea majukumu.
Au sio? Okay. KYZZOBOY tumeongea mengi sana na imani ambao walihusika katika kuongelea humu ndani wameelewa na pia watatekeleza, au sio bana? Basi tumalize kwa ushauri kwa wasanii wetu na neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV Online na mashabiki wa KYZZOBOY Obio na mashabiki wa muziki na mashabiki wapenzi wa muziki mzuri.
Cha msingi tu mimi nitaombea tu mashabiki. Wasimind sana cause si ni watu wenye huwa tunaongeaga na tunaongea ukweli.
Yeah.
Wewe unaweza kuja hapa kwenye media na kuchana na kuweka wazi. Na ukija unichane fresh. Haina shida. Ila cha msingi tu msiwe na shida.
Okay.
Huu ndio ukweli wote. Huwezi kuja hapa kwenye media ukanilinganisha na wanawake mzee. Kwa juhudi zote ninazozifanya mwisho siku unakuja kuniweka mimi sawa sana na mtu mwenye mimi.
Okay.
Unaona ni vitu vya kawaida sana, unaona?
Yeah.
Na huwezi kuja hapa kwenye media. Japokuwa mimi KYZZOBOY unakuja kwenye media na kuchana, ila sikuwahi kuchana kwenye mambo yako mengine ya ndani.
Okay.
Uko zakachana tu, maskini ule.
Yeah.
Lakini unakuja kunichana mimi mambo yangu mengi sana mpaka mimi mwenyewe nifuate interview nasema huyu jamaa vipi huyu?
Imekuuma.
Mbona jamaa vipi, acha na mimi nikamuonyeshe. Ndio maana unakuta leo nimemweka wazi.
Au sio?
Unapewa cha uso na wewe. Ila cha msingi tu mashabiki zetu msiwe na shida.
Hana hela. Ameshindwa kulipa 200,000.
Kisa 200,000 mzee.
Au sio?
Imemtoa joto mzee. Ataenda kula bata na Dogo Zuma kile wapi? Akilipia 200,000.
Au sio?
Acha hivyo.
Yeah.
Tuache hivyo. Ila tu cha msingi tu mashabiki wa Alexander TV mzidi kutusupport kwa sababu mnapozidi kutusupport ndio sisi tunajituma.
Yeah. Okay.
Na ndawaambia tu kitu kimoja.
Yeah.
Tarehe 31 nitakuwepo kwenye uzinduzi wa Dick.
Okay.
Tumsupport ndugu yetu na natoa albamu ya EP yake.
Yeah.
Ya, tumsupport japokuwa hilo ndio jambo la kusupport kutokana ni anaongeza chachu kwenye sanaa yetu.
Au sio?
Ya, na hiyo kazi itakuwa kama vile ni kazi ya hapa nyumbani na itasikika.
Au sio?
Cha msingi tu mashabiki twende tukamsupport.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay. Tumalize na KYZZOBOY amejiandaaje na mwaka ujao?
I think January after tuseme tarehe 10, tarehe 5, tarehe 15 I think naweza nika drop my new song.
Okay.
Yeah, fikiri mashabiki already. Yeah, already kose KYZZOBOY huwa ni mtu mwenye naongea hivi ila ni kitu kiko real.
Au sio?
5, 10, 15 naweza nika drop new song.
Unyama sana.
Yeah.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na kwenye exclusive interview siku ya leo nilikuwa na KYZZOBOY Obio, au sio bana? Kuwa vijana tafuteni hela bana, Bado bado akijipata vizuri analeta Mwarabu au vipi? Analeta mtoto mkali ambao amjie kumuona kwenye mazingira haya, au sio mzee?
Waletea peace mzee. Wewe kae tu wanaongea mimi na mke na wake mzee. Suna waletea mtoto wa Kiarabu.
Au sio?
Pana hizi kuku za humu kambini mzee. No, it's not a beer. Hazinifikishi popote.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay. Beyond camera niko na director Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.